Mama.
Hapa zaidi zaidi.
Bwana we.
Unaikumbuka hiyo?
Naikumbuka.
Hatari, ai, kwa nyama sana. Ai, mimi sigala sana. Ai, mwenye nyota ya umaarufu.
So sikupapasa.
Ai.
So ambayo tulikuwa ulikuwa unaisikiliza, hayo ndio ilikuwa mashindano ya BSS 2025. Alikuwa na perform Salu na alikuwa akiperform ngoma ya Diamond. Kimsingi Diamond alikuwa mgeni rasmi kwenye yale mashindano. Na sijui ulitoa wapi confidence ukamfuata tena kumpa mic aperform wakati ulikuwa unashindana. Nirudishe kwenye hii moment, ilikuwa vipi?
Mimi
Au mlipanga au ilipangwa atakuja utampa, Madam Rita akashaongea naye?
Maybe.
Hamna mtu ambaye angekubali kurisk. Yaani kwamba akubali kurisk kwamba kwa sababu haya ni mashindano, unajua. Haya ni mashindano na watu wanatizama, watu wanajudge pale. So mimi cha kwanza niseme kwamba sikukatazwa. Sikukatazwa na mtu, lakini pia nilivyosikia kwamba mgeni rasmi atakuwa ni Diamond Platnumz, nilitamani kuipata hiyo platform pia. Unajua, kwenye kitu ambacho tulikuwa tunafunzwa pia ni kuonekana. Yaani unapokuwa sehemu na kitu ambacho unakipenda pia, unapokuwa sehemu yoyote ile ambayo inakuhitaji wewe uonekane kama msanii, onekana kama msanii. Onekana, show up kile ambacho unacho, onyesha na kitu kingine cha ziada cha kufanya utofautishane wewe na wengine. So mimi nilivyoona Diamond yupo, kwanza playlist yangu mimi ngoma zote ambazo nilikuwa naandaa, si Diamond alikuwemo.
Yaani ulikuwa unamtarget sana.
Kila playlist nilikuwa namtarget kwa sababu nilikuwa naamini kwamba chochote kinaweza kikatokea wakati wowote. Yeah, kwa ile confidence kwanza ilikuwa nimeiplant baada ya kumuona Diamond. Ngoma ya kwanza ana vibe na mimi, ngoma ya pili ambayo nimekuja kuimba round two, ana vibe na mimi.
Ah, ulisoma mazingira pia.
Nikasema kwa nini nisimpandishe tufanye chochote, huenda inaweza kanipush sehemu yoyote, hata kama nisipokuwa mshindi, lakini naweza nikawa nimepata kitu.